Naam, habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mahakama ya DRC yatoa kibali cha kukamatwa kwa kiongozi wa waasi Corneille Nangaa. Mahakama ya kijeshi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa hati ya kimataifa ya kukamatwa kwa kiongozi wa muungano wa Mto Kongo unaojumuisha M23 kwa uhalifu wa kivita na uhaini. Vyombo vya habari vya serikali viliripoti siku ya Alhamisi kwamba hati hiyo ilitolewa siku ya Jumanne dhidi ya Corneille Nangaa kwa mauaji ya kinyama ambayo ilidai kuwa aliyafanya mashariki mwa Kivu Kaskazini mwa DRC na hivi majuzi zaidi katika mikoa ya Kivu Kusini, ikijumuisha uhalifu chini ya sheria za Kongo pamoja na sheria za kimataifa. Mahakama imeamuru Nangaa akamatwe popote atakapopatikana na kufikishwa katika ardhi ya Kongo. Lakini wakati mahakama ikidai hivyo, Nangaa yupo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na siku ya jana pia waasi hao wamefanya mkutano mkubwa ambapo maelfu ya watu walijitokeza na kusikiliza hotuba ya kiongozi huyo, ambapo alitambulisha uongozi mpya ambao utakuwa ukisimamia maeneo ambayo yanadhibitiwa na waasi hao wa M23. Lakini pia Corneille Nangaa akihoji ya kwamba kwa sasa wanaoshikilia mji wa Goma, je, wakazi hao wa Goma wangependa kuona M23 kwa sasa ikielekea wapi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Na umati kwa pamoja ukajibu kuelekea Kinshasa. Lakini pia kiongozi huyo hapo siku za nyuma alidai ya kwamba malengo yao makubwa ni kuipindua serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na malengo makubwa ni kuelekea katika mji wa Kinshasa. Ghasia zilizuka huko Goma, mji wenye watu milioni 2 mashariki mwa DRC, wiki 2 zilizopita, wakati wapiganaji wa M23 walipoanzisha mashambulizi makubwa dhidi ya vikosi vya serikali huku wakiungwa mkono na wanajeshi zaidi ya 4,000 kutoka Rwanda, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Siku ya Jumatano, ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu ilikadiria kuwa takribani watu zaidi ya 3,000 walikufa katika mji wa Goma kutokana na ghasia hizo. Lakini pia kuna habari ya wanawake zaidi ya 100 kuuawa katika jela huko Goma baada ya wafungwa kutoka jela za kiume kukimbia, yaani kutoroka na kwenda katika jela hiyo ambapo walifanya tukio hilo la ubakaji na unyanyasaji wa kijinsia na kisha kuwachoma moto wanawake hao. Maelfu ya watu pia wameyakimbia makazi yao huku wengi wakikimbilia nchi jirani ya Rwanda, wakiwemo wafanyakazi kutoka mashirika ya kimataifa kama vile Umoja wa Mataifa na Benki ya Dunia. Swiss Church Aid ilisema Alhamisi kwamba wafanyakazi wake watatu waliuawa wakati wa shambulio hilo katika eneo la Rutshuru ambalo lilitekwa na wapiganaji wa M23 wiki iliyopita. Kundi la misaada ambalo pia linajulikana kama Hex EPA halikusema ni nani alihusika na vifo vyao. Siku ya Jumatatu, M23 ilitangaza kusitisha mapigano baada ya kupigana na jeshi la Kongo kwa ajili ya kudhibiti Goma, lakini siku ya Jumatano ilitoa udhibiti wa Nyabibwe, mji wa uchimbaji madini mashariki mwa DRC katika jimbo la Kivu Kusini, katika ukiukaji wa wazi wa usitishaji vita wa upande mmoja. Watu wanane wakiwemo viongozi wa eneo hilo, mwakilishi wa mashirika ya kiraia, waasi na chanzo cha usalama wa kimataifa walithibitisha kuwa Nyabibwe iliangukia mikononi mwa waasi. Waziri wa mawasiliano wa DRC Patrick Muyaya alisema kuwa waasi wa M23 walikiuka usitishaji mapigano usiku na walikuwa wakikabiliwa na upinzani kutoka kwa wanajeshi wa Kongo karibu na Nyabibwe. Hali ya kibinadamu inazidi kuwa mbaya kutokana na mapigano mapya. Siku ya Alhamisi, wataalamu wa haki za kibinadamu wa Umoja Mataifa walitoa wasiwasi kuhusu hali mbaya ya kibinadamu mashariki mwa DRC. Walikosoa ripoti za mashambulizi ya kiholela, mauaji yaliyolengwa, unyanyasaji wa kingono unaohusiana na migogoro, kulazimishwa kujiunga na jeshi na kukamatwa kiholela kwa watu waliokimbia makazi yao. Licha ya kusitishwa kwa mapigano kwa upande mmoja hivi majuzi, watu waliokimbia makazi yao hawana mahali salama pa kuachwa, huku mzozo wa kibinadamu mashariki mwa DRC ukichukua mkondo wa kutisha, walisema katika taarifa, wakisisitiza athari zisizo sawa kwa wanawake na wasichana.
Pia wameangazia uhaba mkubwa wa chakula, mavazi, umeme na maji ya kunywa, wakionya juu ya kuongezeka kwa hatari ya milipuko ya magonjwa. Akizungumza na waandishi wa habari katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York siku ya Alhamisi, mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliwaambia waandishi wa habari kwamba hali inatia wasiwasi sana. "Tuko katika wakati muhimu na ni wakati wa kukusanyika pamoja kwa ajili ya amani," alisema. Maelfu ya watu wameuawa na mamia ya maelfu kulazimishwa kutoka kwa nyumba zao. Pia tunaona tishio linaloendelea kufanywa na vikundi vingine vyenye silaha ama Kongo au kigeni. Haya yote yana madhara makubwa sana kwa wanadamu. Waendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya jinai pia wamesema walikuwa wakifuatilia kwa karibu matukio baada ya ripoti za uwezekano wa uhalifu wa kivita katika vita vya Goma. Rais wa Rwanda Paul Kagame alisema Jumatano alijadili hali ya mashariki mwa DRC na mkuu wa Baraza la Ulaya Antonio Costa, na walikubaliana juu ya hitaji la uondoaji wa hali ya juu na utatuzi wa mzozo ambao unahakikisha amani ya kudumu. Yeye na mwenzake wa DRC wanatarajiwa kuhudhuria mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Afrika Mashariki yenye nchi 8 na Jumuiya za Maendeleo ya Kusini mwa Afrika yenye wanachama 16 katika jiji la Dar es Salaam, Tanzania siku ya Jumamosi. Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa pia linatarajiwa kuitisha kikao maalum kuhusu mgogoro huo na kujadili masuluhisho ya kukomesha ghasia hizo. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.